Masuala ya siasa ni kwa baadhi ya wanachama wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Trans Nzoia wametangaza kukigura chama hicho na kuhamia chama cha UDA kwa kile wanachotaja kuwa chama cha Jubilee kimesheheni misukosuko na malumbano ya uongozi wa kila mara. Mwanahabari wetu kutoka maeneo hayo Boniface Barasa anatathmini swala hilo.
UDA, kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Ni bayana mawimbi ya chama cha UDA yanavuma kwa kasi ikiwa chini ya mwezi mmoja tangu kuzinduliwa kwa chama hicho na Seneta Johnston Muthama. Ndoana ya chama hicho imezidi kuwavutia wandani wa naibu rais William Ruto na kuvuna pakubwa kwa kuwanasa wafuasi wa chama cha Jubilee.
Sisi haturudi nyuma na hatuna budi kuwaambia mahali tulikuwa huko Jubilee, sisi tumetoka. Sisi tumeamua ni UDA, kazi ni kazi na kazi ni kazi, wheelbarrow.
Kumekuwa na msukosuko mingi katika chama ya Jubilee 2017 na tumeangalia kumekuwa na shida mingi. So ile shida ambayo imekuwa kwa Jubilee Party hatutakubali kuja kwa hii chama ya UDA.
Kwa chama hii ya UDA kuweza kuanzisha, itaweza kutambua hata beba ni nani, itaweza kutambua hustlers wote katika mji wetu wa Trans Nzoia. Mimi pia nikiwa mwanasiasa ninatumai raundi hii hata mama mboga atapatikana kule National Assembly.
Haya yakijiri, pande mbili kinzani zinazozania uongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya Trans Nzoia zimeridhia kusubiri mwelekeo wa mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho ili kuafiki na kuhakiki uongozi thabiti wa chama cha UDA katika kaunti hii.
Enemies will not come to define to us vile sisi tunafaa kubehave. Tuko macho, tunaongoja direction kutoka kwa Muthama ambaye ndio chairman atuambie vile tutafanya hiyo uchaguzi, na sisi tumejipanga.
Kuna watu matapeli wanaenda kutapeli maaspirant wakiwaambia sisi ndio interim office, wewe leta pesa fulani, wewe leta pesa fulani. Sisi tunataka kuambia wananchi kule mashinani, mufungue macho na muamulike hao watu.
Sasa hivi vile tuko hapa hivi, hatujachagua mtu yote. Sisi election yetu kulingana na ule mwenyekiti mwenye anasimamia Bwana Senator Muthama amesema mwezi wa 6 ndio tutaweza kufanya uchaguzi wetu. Na sisi kama wana Trans Nzoia, jana kulikuwa na wenzetu walienda kwenye press, na sisi tunaitana wote kama wana Trans Nzoia, nataka tukue kitu kimoja, hatutaki kugawa hii chama.
Yote 9 na 10.
If there is any invention ambayo ni ya 16th century that has withstand the test of time na inasaidia watu in the 20, 21st century ni wheelbarrow. So yule ambaye hataki wheelbarrow, it is a tool for us sisi ambao ni mahasla ili kaweze kuboresha maisha yetu.
Kwa sasa chama hicho kimewaridhia wagombea mbalimbali kwenye chaguzi ndogo za Matungu, Kabuchai na Machakos. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.